Kwa nini umefanya maamuzi ya haraka sana ya kumtaka Masi aingilie vita, vita ambayo hata sisi tunaweza kukaimudu?
Maimuna, Zita ana nguvu sana. Ili kuweza kupambana naye inahitajika nguvu ya ziada.
Ni sawa, lakini acha tujaribu na sisi kabla ya ujio wa Masi. Naamini tunaweza tukamshinda Zita kwa nguvu zetu wenyewe.
Ni sawa, ila kwa ajili ya usalama wa dunia na watu wote inabidi Masi aje.
Hujambo mwanangu?
Jambo mama, shikamoo.
Marahaba. Siku hizi mbona simuoni tena? Au wameshakosana rafiki yake? Maana sioni akija kumtembelea kama ilivyokuwa zamani.
Mama, kuhusu hilo swala la kukwazana, mimi sidhani. Ninachojua mimi kuna kazi imemtinga nyumbani. Hizo ndo zinamzuia kutoka kwao.
Oh. Sawa. Haya, unaweza kuendelea na safari mwanangu.
Lakini mama, kuna hadithi nazisikia kwa Tina. Ukimwangalia mwanao yuko sawa kweli? Huoni tofauti wowote kwa mwanao?
Ni kitu gani hicho?
Au basi mama, acha mimi niendelee na safari yangu.
Habari yako dada?
Salama tu, karibu kaka.
Asante. Vipi huyu jamaa ametoka asubuhi sana leo?
Sio kutoka tu, bali ni siku ya pili leo hajaonekana. Tangu alipoondoka siku zile.
Sawa. Nadhani huyu ananitafuta rohoni, lakini tutaonyeshana tu. Sasa naomba nikuachie maagizo yangu. Kama akirudi, mwambie Hansi alikuja hapa kutafuta, lakini pia asilale bila kuonana na mimi. Sawa?
Sawa.
Aya, umeshaniharibia mkeka wangu tayari. Unajua nilikuwa nakula shilingi ngapi huo mkeka?
Acha kupata shida na mikeka ya ajabu ajabu. Yupo mkombozi wa maana sana. Unamjua Jamison wewe?
Jamison?
Nimekuwa nikipoteza pesa kwa mwaka mzima hadi pale nilipokutana na rafiki yangu Jamison. Huyu ni mtaalamu wa trading ambaye ametengeneza software yake ya AI ambayo inatabiri mwelekeo wa soko la forex. Jamison aliniruhusu niweze kujaribu kutumia programu yake. Cha kushangaza, niliweza kupata faida nzuri na ya uhakika. Anyway, ngoja niwaonyeshe inavyofanya kazi. Hapo nafanya trade ya USD kwenda kadi. Kwa kuwa programu inaonyesha inapanda, nachagua up kwa dola 15. Boom! Trade ya kwanza faida ya dola 29. Twende nyingine tena. Vile vile USD kwenda kadi inaonyesha itashuka. Safari hii naingia na dola 65. Ushindi mwingine dola 125 ndani ya dakika chache tu. Usahihi wa hali ya juu kabisa. Wow! Ndani ya dakika chache dola 134 zimeshatolewa. Kwa ajili ya subscribers wangu, Jamison anatoa programu yake bure kabisa. Bonyeza linki iliyo kwenye description yangu kwa ajili ya kujiunga na Telegram ya Jamison. Bonyeza start. Mtumie ujumbe, fuata maelekezo ya Jamison ili kupata programu hiyo. Usipoteze nafasi hii. Lakini kama linki haifunguki kwenye description, tafadhali download VPN yoyote ya bure, kisha chagua nchi ambayo Telegram inapatikana, kwa mfano Nigeria. Baada ya kuunganisha, jaribu kufungua tena linki na itafanya kazi. Kwa hiyo bonyeza linki, mcheki Jamison ili kupata programu yako ikiwa bado inafanya kazi. Kwa hiyo fuata linki, mcheki Jamison na upate programu yako bure kabisa kabla haijaondolewa. Ni muhimu. Acha mimi niondoke, ila usisahau ujumbe wangu.
Mnataka kunizuia kwenye njia yangu, hali ya kuwa sina ugomvi na nyie. Nimekuja duniani kwa ajili ya mpango wangu tu. Hivyo basi, naomba mkae mbali na njia yangu.
Kamwe hatuwezi kukuacha uishi katika dunia ya viumbe wasiokuwa na hatia na kuendelea kuteketeza binadamu ambao hawajakukosea kitu.
Sijaja duniani kuchukua nafsi za watu. Nimekuja tu kutimiza lengo langu ili niweze kupewa malkia katika himaya yetu.
Hapana, sio kweli. Wewe ni mwongo sana Zita, na ni shetani wa ulaghai. Sasa acha nikufundishe adabu.
Leo siko katika mudi ya ugomvi Maimuna, ila hakikisha hiki ambacho umekifanya leo usije ukakirudia tena, maana itakuwa ni hatari katika maisha yako.
Mwanakombo, wewe Mwanakombo wewe. Mwana Mwanakombo, vipi, upo sawa mwanangu? Au unaumwa? We mwana wewe.
Nimekutana naye na nimepambana naye, pia nimebahatika kumzidi uwezo, lakini aliamua kukimbia. Kuna jambo aliongea kwamba kuna mpango amekuja kufanya hapa duniani kwa ajili ya kwenda kutimiza huko jinini kwao.
Mpango? Mpango upi huo ambao atakamilisha hapa duniani na sio kwao jinini?
Sikufanikiwa kujua ni nini, lakini hata mimi nimeniweka katika mafikirio sana, na sijui kwa sasa na mpango gani.
Kwa sasa tupaswe tuwe makini sana juu ya Zita. Kama atakuwa na mpango ambao una madhara kwa binadamu, basi mwache akamilishe. Ila angalizo, kama atakuwa na mpango wa kuwazuru binadamu, lazima tumzuie kwa haraka sana.
Sawa sawa. Vipi kuhusu ujio wa Masi? Umefikia wapi? Au Bwanga bado hajafikisha taarifa?
Bwanga kijana wangu mwaminifu sana. Nahisi kwa tatizo lilikuwa limetokea tu.
Kweli nakupenda sana Muza. Alafu unajua kama wewe ndo maisha yangu, wewe ndo ndoto yangu. Yaani maisha yangu bila wewe hayawezi yakawa maisha. Unajua mpenzi, chai bila sukari hainyweki, na wewe ndo sukari ya maisha yangu. Natamani kila wakati uwe karibu yangu. Alafu hapo unaponiona mimi nipo kwenye maandalizi kwa ajili ya ndoa yetu.
Inabidi ufanye imani hilo, maana mimi bila wewe si kitu chochote. Na pia pindi ifikapo usiku, yani sina raha, kitanda chenyewe nakiona kidogo sana. Kwa hiyo naomba ufanye haraka ili uweze kunioa. Nachoka peke yangu.
Mama, cool down basi. Mimi nipo kwa ajili yako. Hata mimi pia najua kama unajisikia vibaya sana kunaona mimi nikiwa mbali na wewe, lakini nikuahidi kitu kimoja, yaani nitafanya hima hima kusudi niweze kuwa karibu na wewe, kwa sababu ndoto yangu siku moja, kila pale ninapofumbua mboni za macho yangu, pembeni yangu na kuonaga wewe. Nakupenda sana.
Nilo. Nilo. Oya.
Vipi ndugu yangu, mbona unanitizama sana kama hivyo? Kuna shida au ni kwa sababu sijakuletea pesa yako kwa wakati? Tatizo sio mimi, tatizo ni Mbosso. Nilimkabidhi pesa, lakini sijui hata kazifanyia nini. Kila nikimuuliza kuhusu hizi pesa hanipi majibu yanayoeleweka.
Kwanza nikutoe hofu. Hilo sio swala ambalo limenileta hapa. Na kuhusiana na masuala ya pesa, mimi nimeshawasamehe kabisa. Siwadai. Kilichonileta hapa, kuna jambo moja mimi nahitaji unisaidie.
Oh. Kweli kaka, hivi unachokisema unamaanisha au umeongea tu ansi? Ehe, umeniambia kama kuna jambo unataka nikusaidie. Ni jambo lipi hilo kaka?
Nilichokiongea kwanza namaanisha. Lakini jambo ambalo nahitaji unisaidie ni kwamba nahitaji hifadhi hapa kwako. Nibaki hapa ikiwezekana leo na nilale hapa hapa, kwa sababu nyumbani kule kuna ndugu yangu amekuja afu kuna mgeni. Hivyo nahitaji msaada kama huo hapo. Na kuhusu swala la pesa, mimi nimeshasamehe kabisa. Siwadai kama nilivyosema.
Yaani Hansi, kuna vitu vingine bwana unashtusha muda mwingine. Yaani kuhusu hifadhi ya nyumba umo kulala, sasa wewe mpaka uniombe. Wewe mimi ni wangu. Na kama unavyoelewa kimfaacho mtu ni chake. Kwa hiyo wewe ni wangu, karibu upite ndani.
Hivyo usipoteze muda kama unataka kuanza kutengeneza pesa kupitia trading. Bonyeza linki iliyo kwenye description au comment niliyoipini hapo juu. Fuata maelekezo ya Jamison na uchukue programu yako. Uwe na bahati njema.